Aidha, mahakama hiyo imewaachia huru mkewe Rahma Ali na mfanyakazi wa ndani Halima Anuari baada ya upande wa jamhuri kushindwa kuthibitisha kuhusika na biashara hiyo. Akitoa hukumu hiyo, Jaji Makulata Banzi wa mahakama hiyo amesema ameridhika na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka na kumhukumu kifungo hicho. Hata hivyo, Jaji Banzi amesema gari aina ya Land Cruiser V8 na silaha yake vilivyokuwa vikishikiliwa na serikali virejeshwe kwa familia yake, ikiwemo madawa aliyokamatwa nayo yateketezwe mara moja. Yanga anadaiwa kwamba mnamo Agosti 2018 na wenzake hao wawili walikamatwa mtaa wa Bombo jijini Tanga wakitaka kusafirisha dawa hizo za kulevya. Faraja Nchimbi ambaye ni mkurugenzi msaidizi kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ambaye pia anasimamia mashauri mbalimbali na masuala yanayohusiana na dawa za kulevya amesema kuwa uamuzi huo ni sehemu ya jitihada ya serikali katika kuhakikisha vita dhidi ya dawa za kulevya inapiganwa vilivyo kwa kuzingatia sheria kali zilizopo.
Mahakama imetoa hukumu leo hii ambapo imemkuta mshtakiwa Yanga Omar Yanga ana hatia na hivyo imekwenda kutoa adhabu ya kifungo cha miaka 30 jela ambayo ni kwa mujibu wa sheria. Uamuzi huu ni sehemu tu ya jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba vita dhidi ya biashara hii haramu ya dawa za kulevya inapiganwa vilivyo kwa kuzingatia sheria kali zilizopo, na ninaamini kwamba uamuzi huu pia utakuwa ni moja tu kati ya maamuzi mengi ambayo mahakama hii imekuwa ikiyatoa katika kuhakikisha kwamba wahalifu wote wanaojihusisha na biashara hizi haramu za dawa za kulevya wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria ili kuifanya jamii yetu iweze kuwa huru na kuepukana na madhara yanayotokana na biashara hii haramu ya dawa za kulevya ambayo athari yake ni kubwa kiuchumi. Kwanza moja, matumizi haya ya dawa hizi za kulevya kwa kiasi kikubwa watumiaji ni vijana wetu na watoto ambao tunajua kwamba hiyo ndio nguvu kazi kubwa ya taifa. Kwa hiyo dawa hizi zinapoingia mitaani zinafanya nguvu kazi hii ishindwe kufanya kazi kwa sababu ni kama vile zinawageuza kuwa mazezeta. Lakini pia pesa inayotokana na biashara hizi haramu ni pesa ambayo mara nyingi pia inakwenda kufadhili matukio mengine ya kihalifu ikiwepo ugaidi, ikiwepo unyang'anyi wa kutumia silaha, lakini pia inaingiza fedha chafu kwenye mzunguko wa fedha nchini na hivyo kufanya kuyumbisha ule mfumo wa kiuchumi, mfumo wa kifedha wa nchi, kwa sababu kunakuwa na fedha chafu ambayo inaingia kutokana na biashara hii haramu. Kwa hiyo kimsingi ni uamuzi ambao kwa kweli tumeupokea ipasavyo, na baada hapo of course tutarudi, tutatafakari na kuangalia hatua zingine ambazo zitachukuliwa dhidi ya wale wote wa hatiani pamoja na mambo mengine yanayozunguka na ushughulikiaji wa wahalifu wa namna hii.
Kabla ya kutoa hukumu hiyo, wakili wa upande wa mshtakiwa Mohamed Kajembe aliomba mahakama impunguzie adhabu mteja wake kwa sababu ni kosa lake la kwanza na ana umri mkubwa zaidi ya miaka 50 na anategemewa na familia kubwa ikiwemo kuwa na tatizo la shinikizo la damu.
Ambapo mshtakiwa wa kwanza ni pekee ambaye ametiwa hatiani, washtakiwa wawili wameachiwa. Na sisi kama jopo la mawakili kwa upande wa mshtakiwa wa kwanza tutasubiri mwenendo pamoja na nakala ya hukumu kuangalia kama kutakuwa na sababu ambazo zinaweza zikatupelekea kukata rufaa, kwa sababu haki ya rufaa ni haki ya mshtakiwa, au hata kama upande wa mashtaka wataona kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo mahakama haikuvitolea uamuzi, wanaweza kukata rufaa. Lakini kwa upande wetu kwa sasa tunasubiri tupate hivyo vitu viwili, nakala ya hukumu pamoja na nakala ya mwenendo wa shauri. Tukae kama jopo alafu tuweze kumshauri mteja kama kutakuwa na sababu za kwenda mahakama ya juu ama hapana.
Na nashukuru Mungu kwamba haki imetendeka. Washtakiwa pili na watatu kweli wamekutwa kwamba hawana hatia na wameachiwa na mahakama. Nashukuru sana wote walioshiriki na tunafurahi sana kwamba haki imetendeka.
Hata hivyo, Jaji Banzi alizitaka pande mbili hizo kama hazijaridhika na hukumu hiyo kufuata taratibu za kukata rufaa. Hadija Bagasha, EATV saa 1, Tanga.